Wanazaliana, wanataga mayai mahala popote palipo na maji yaliyotuama. Sasa kama ni majumbani, unaweza kuwa labda una tenki ya kuhifadhia maji, mbu anataga mayai kule. Lakini pia unaweza kuwa una septic tank, yale mashimo ya maji taka kwenye chemba za choo au mahala popote palipo na maji yaliyotuama kuzunguka makazi. Unaona, wakati mwingine labda una kisima cha maji, mbu pia anaingia kule na anataga. Sasa uwiano wa kutumia dawa tunasema unatakiwa weke mililita 1 ya dawa kwenye eneo ambalo unakadiria kuna maji lita 50. Sasa ukiangalia hii hapa ni mililita 30 za dawa. Sasa kwa uwiano huo maana yake inatosheleza kuyafanya maji yawe salama kwenye ujazo wa lita 1500. Yeah. Kwa hiyo kama eneo ni kubwa zaidi inabidi ufanye makadirio sasa kulingana na ukubwa wa eneo. Na tunashauri kwa sababu mbu wanazaliana kwa wanataga mayai baadaye unapata viluilui. Na mbu hao wanaoruka muda wao wa kuishi huwa ni mfupi. Sasa dawa yetu inaweza kukaa kwenye yale maji ambayo umeweka dawa kwa siku 5 mpaka 7. Kwa baada ya siku 5 mpaka 7 unarudia kuweka nini? Kuweka dawa. Lakini kwa kufanya hivyo mfululizo kama wiki 2 hivi, wale mbu waliokuwa wanaruka wanakuwa tayari wameshakufa.